Yeah. Ila kwa kweli. Vipi tena mbona unalia, una majonzi? Maisha yamekushinda. Vipi tena? Mbona una mawazo, unalialia, mtoto wa kiume nini? What happened? What your problem? Nini kimetokea?
Mimi nina matatizo ndugu yangu.
Shida mtoto wa kiume ndio imeumbwa kwa shida mtoto wa kiume, shida gani? Ye. Vipi?
Ndugu yangu mimi nimefiwa na baba yangu na mama yangu.
Umefiwa? Hiyo kawaida. Kufiwa kawaida. Mungu kachukua kiumbe chake kawaida. Watu wanasema kwamba kila nafsi lazima ionje mauti. Ye, sasa unalialia kama demu maana yake nini? Kufiwa kitu gani? Wewe mwenyewe utakufa. Wewe mwenyewe lazima uende kaburini kwenye ardhi. Sasa unalia kama mtoto wa kike, michozi chwa chwa kama mtoto wa kike. Ye. Bebe nangu jikaze wewe.
Kwa hiyo wewe huja kufiwa?
Nani?
Wewe.
Ha, mimi nimeshawahi kufiwa.
Ukulia?
Nani aliye? Ye. Yaani mimi mtu mzima kabisa nitoe michozi kama mwanamke na wazimu.
Kwa hiyo kulia wewe.
Nani aliye? Nani aliye? Wewe unalia mtoto wa kike. Nani? Ona vipi mwana? Jikaze wewe. Roho yangu. Mwanangu utakapotona nini tena? Mwanangu. Pole mwanangu, nini tena? Kwani kuna nini?
Mama amefariki mama.
Mama yako mzazi? Mke wangu mimi? Mama yako? Roho yako.
Mimi.
Jamani Bichope kafa wewe una uhakika lakini? Jamani mke wangu kafa. Jamani mke wangu amefariki dunia jamani.
Nisikilize bwana KINGWENDU.
Jamani utamu wangu.
Nisikilize KINGWENDU. Baba jikaze.
We!
Baba jikaze. Baba jikaze.
Una wazimu. Najikazaje peke yangu wakati mimi nimefiwa na mke? Tuwe wengi tujikaze, tuangalie maisha. Wewe mbona ujikaze una wazimu? Mke anauma, mke mtamu.
Wewe umeniambiaje? Au umeniambiaje hapo sasa hivi?
Wewe kwenda huko.
Jikaze bwana.
Nani ajikaze?
Wewe dada, samahani kidogo. Wewe ondoka babako mwache hapa.
Mimi peleka, mimi nenda kuzika wewe kana nene bebe nangu nakutula. Nyoro nyoro una wazimu. Twende tukazi.